Inawezekana ceasefire ambayo inaendelea labda sio kwa ajili ya kumsaidia raia. Maanake habari ambayo nimeipata saizi ambayo inatoka Nyiragongo ni habari ambayo inaumiza sana. Wanasema kwamba zaidi ya watu 11, wengi wao wakiwa familia, wameuawa huko Kabale, Kanzana, katika groupement ya Rusayo ndani ya teritwari ya Nyiragongo. Na kwa mujibu wa mashuhuda wa hapo, ni askari wa M23 ambao wametoka kwenye province ya Muja ambao wameua hiyo familia. Waliwakuta kwenye meza wakiwa wanakula, ndipo wakawashambulia na wakawa wamewaua wote. Wote wameua na watoto, wameua na watu wote, yani wote, familia wote wameuawa.
Rafiki njoo. Rafiki njoo. Rafiki njoo.
Vraiment wamefanya hivi.
Rafiki huyu.
Ananiambia peti ya kasau.
Rafiki njoo huyu. Pana njia.
Tunaishia mwalimu mwingine.
Wengine njoo hapa wanalala hapa. Wenye wamekuwa nao.
Mana yanje.
Mwingine njoo huyu.
Nyumba yote. Nyumba yote wanafagia.
Mwingine njoo huyu.
Na mwingine kule nyuma.
Mwingine njoo huyu.
Mwingine iko kule.
Ona na ugra naye.
Wengine njoo hapa.
Mungu wewe uniambie.
Wengine njoo hapa.
Uniambie vraiment.
Watu mingi na munyumba.
Si wanake na Si huyu ni Abel.
Sina watezanje huyu.
Huyu ni si huyu ni Abel.
Habari kwana kura njoele chakula.
Mungu we. Mungu we, Mungu we, Mungu we. Njoo humu. Njoo humu.
Hauyafika si.
Mungu we, Mungu we, Mungu we. Katoto njoo haka.
Ulishaona nini? Hauyaona watoto na mama yao.
Nishafika mule katoto njoo haka. Hapa nishatoka mubarabara niko deja munyumba. Ona, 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 ona. Ona, ona. Ona, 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 ona. Neuf personnes. Ona. Ona, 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 ona. Ona. Mama wa munyumba.
Baba Konso huyu. Mama Konso huyu.
Mama Konso. Baba Konso iko wapi sasa?
Mungu we, Mungu we.
Baliniambia nikuye huku ndani.
Ningetamani kweli niiposti hii video, lakini sina jinsi ya kuiposti kwa sababu YouTube wataiblock na wakati habari nataka ikufikie. Unajua, nimefikiria kwamba labda nianzishe pia group la WhatsApp ambalo nitakuwa nawapostia mashabiki wa Red Pro Media hizi video ambazo ni kali namna hii, niyo nikiwapostia kule, kwa sababu mwe mnapata chance ya kuzitazama vitu ambavyo vinaumiza sana, vinachanganya. I wish kweli ningekupostia hii kitu, lakini haiwezekani, YouTube watabloki. Shuka kwenye comment kama unaona je tufungue group la WhatsApp ambalo nitakuwa nawapostieni hivi vitu, na kama unapendezwa andika namba yako ya simu pale. Nikipata comment 20 za namba za simu automatically nitapita nafungua group la WhatsApp hivi kwamba niwe nawapostia vile vitu vizito vizito, na kupitia huko inawezekana mkawa mnapata taarifa nyingi ambazo mnazipata, mkawa mnatuma kwenye hiyo group hivi kwamba niwe nazituma moja kwa moja hapa. Kwa hiyo ndio mawazo ambayo nimefikiria na natakiwa nije nayo kwamba tutafungua group. Andika kwenye comment kwamba namba yako ya simu, moja kwa moja nitapita nafungua. Zikifika tu comment 20 za namba za simu, automatically nitapita nafungua hivi kwamba tuanze kuwa na posti. Aisee, nimeshasema sana kuhusiana na haya mambo, mwisho siku ni kama vile tunajikuta nachanganyikiwa. Hii ndio habari ambayo imetufikia sasa hivi kuhusiana na mauaji ambayo yametokea. Wameua watoto, wameua mama, wanaua baba, wameua vijana, yani wameua. Hii swala limetokea Nyiragongo na ilikuwa saa 3 za usiku. Saa 3 na dakika kama 45 hivi. Yani kwenye masaa ndo mauaji yametokea na familia yote imekufa. Familia yote imekufa. Aise.
Hii hapa ni Red Pro Media. Please subscribe ili kwamba uendelee kupata taarifa zote ambazo zinaendelea.